Baadhi ya wateja wa Tigo wameendelea kuisifia huduma ya mfumo wa kidigitali wa huduma za kifedha kupitia simu za mkononi ambao unawezesha wateja kuweka akiba ya kiwango fulani cha fedha za kielektronic e-money na kujipatia riba kulingana na kiwango cha fedha kilichohifadhiwa maarufu kama Tigo Pesa Kibubu. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Bi Mwanaidi Hussein Mwinyi, mjasiriamali na mkazi wa Kiombo Kitunda jijini Dar es Salaam, Clement Mvurungu mkazi wa Kigoma na Sokwe Matilio mjasiriamali mkazi wa Buza Dar es Salaam, wameelezea ni kwa jinsi gani huduma ya Tigo Pesa Kibubu imeendelea kuboresha maisha yao.
Na naamini kwa kupitia akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu hilo linawezekana. Hawa kuku baadhi nilionao naweza nikasema ni matunda ya akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu. Hapo awali nilikuwa naweka pesa zangu kidogo kidogo kwenye akaunti ya Tigo Pesa Kibubu mpaka nikapata hawa kuku wachache mliowaona. Na hii ni hatua yangu ya mwanzo kufikia ile ndoto yangu kubwa ya kuwa mfugaji wa kuku wa kienyeji.
Nilianza na kuku watano, na wale kuku watano kadri ya siku zilivyozidi kwenda walikuwa wakitaga mayai kwa wingi. Nilijiongeza tu mara ambapo nilikuwa nikiauza ile mayai kuchukua kiwango changu cha fedha na kukiweka katika akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu. Hapo tu pesa yangu ilianza kuzalika kwa riba ambayo nilikuwa nikiipata katika akaunti ya Tigo Pesa Kibubu. Na baada ya hapo niliendeleza kufuga bata kutokana na kile kiwango cha pesa ambacho nachokipata. Baadhi ya bata walivyokuwa kadri wanavyozidi kudhaliana, nilikuwa nikiuza na pesa nikiweka katika akaunti ya Tigo Pesa Kibubu. Nikaja kufikia uwezo wa kununua ng'ombe wawili.
Kubwa mno ambayo nashukuru sana Tigo, kama mnavyoona mbele yenu hapo, nimeweza kupitia akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu nimedunduliza dunduliza na mpaka nilipofikia hapo nashukuru. Kama mnavyoona wenyewe nyumba yangu hiyo. Na sio hivyo tu, kuna mambo mengi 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 ambayo nimeyakamilisha kwa akaunti yangu ya Tigo Pesa Kibubu.